Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado huja subscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.
Nachukua fursa hii kuwashukuru ndugu zetu wa EOTAS kwa msaada mkubwa huu baada ya kupewa taarifa kutoka kwa vijana wa Sauti Yetu TV na Sauti Yetu Foundation, hamkusita kuja kuleta msaada kwa mtoto huyu, na hii ni eneo la pili. Mmekuwa mkionyesha mnajali watoto wenye mahitaji maalum baada ya Recho kule Mnadani ambaye mlimpa tablet, na leo hii sasa anapewa dada yetu huyu Angel, ambaye kifaa hiki kwake ni muhimu sana, kwani kitamsaidia wakati wa kujifunza, lakini kitamwongezea spidi ya kuandika anapokuwa darasani. Wito wangu kwa walimu pamoja na mkuu wa shule ni kuendelea kusimamia kuhakikisha anapata mafunzo vizuri na anaweza vizuri kutumia kompyuta. Na kifaa hiki tumekileta ni kwa ajili ya Angel. Kwa hiyo ni kwa ajili ya matumizi yake. Tunaomba kila anapokuwa darasani awe nacho ili aendelee kukizoea, aendelee kujengewa skills za namna ya kukitumia. Notes zake aweze kuandika kwa kutumia hii. Nafahamu mnayo printer, sawa? Mnaweza kuwa mnamprintia notes zake, lakini pia mnaweza mkamfundisha namna ya kuprint yeye mwenyewe ili baadaye anapokuwa nje ya hapa au anaweza kutumia kifaa hiki katika matumizi mbalimbali. Karibuni sana ndugu zetu wa EOTAS, kama mna neno lolote, karibu kiongozi wa bodi ya EOTAS.
Kwa kutukaribisha kwanza shule hii. Kusema kweli, kwa kwanza inaitwa shule gani?
Inaitwa Mboro Bwawani.
Omboro Bwawani. Mimi ninachanganyaga na Ukomba, nisameheni bure. Na sijawahi kufika hapa, ila nimefurahi kuiona na imenitia moyo kuwaona wanafunzi mna furaha. Na sasa na Angel kutukaribisha, na kama alivyokwisha kusema afisa elimu Mr. Kambi kwamba tulifanikiwa kupata mahitaji ya tablet kwa ajili ya mtoto mwanafunzi Recho shule ya sekondari Nkungu Mnadani. Lakini baadaye tukaona kumbe kuna mtoto mwingine, Mr. Kambi ndio aliyowasilisha hilo swala kwamba kuna mtoto mwingine kweli ana mahitaji haya na hawezi. Kwa kweli kwa maelezo yake tuliona kweli kwake itakuwa ni vigumu sana, inabidi apatiwe kompyuta. Lakini nilikuwa na imagine na kwa maelezo ya Kambi kwa kweli nimeona huyu alikuwa anahitaji hichi kifaa na tunaona kitamsaidia vizuri sana. Kwa hiyo naomba nifurahi na mpokee kwa mikono miwili na muendelee kuwa naye kumsaidia akiwa anakitumia, mumsaidie na yeye awe anakitumia vizuri ili aweze kujifunza kama watoto wengine mnavyojifunza, ili naye aweze kujifunza kama nyinyi mnavyojifunza. Maana hichi ndio kimeonyesha kifaa ambacho kinaweza kumfanya yeye ajifunze kama ninyi. Si ndio jamani watoto? Ndio. Kwa hiyo mnafurahi hamjafurahi? Mnafurahi kwa ajili ya Angel, eh? Ndio. Nashukuru sana.
Binafsi nashukuru sana shirika la EOTAS kwa msaada waliotupatia. Tunafahamu mwanafunzi huyu kwa sasa hivi ni darasa la sita. Ameanza kuanzia darasa la kwanza, amesoma darasa la pili, darasa la tatu, la nne, la tano mpaka sasa hivi la sita. Alikuwa akiandikia kalamu ikiwa mdomoni. Tunashukuru maendeleo yake kitaaluma ni mazuri sana sana, lakini kwa kumpa teknolojia hii itakuwa ni msaada mkubwa sana kwake yeye kuweza kujifunza katika mazingira haya, lakini kumwandaa vizuri huko aendako, kwa sababu mwaka huu darasa la sita, mwakani darasa la saba atahitimu shule. Kwa hiyo ni teknolojia saidizi kwake, itamsaidia shuleni, lakini itaenda kumsaidia katika maisha mengine mbali na shuleni hapo. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika la EOTAS kwa msaada waliotupatia. Sisi tumefurahi na tunakaribisha wadau wengine wenye mapenzi mema na watoto wenye mahitaji maalum waweze kuwasaidia kwa ajili ya kuwajengea msingi mzuri kwa maisha yao ya baadaye. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana kwa kuniletea hiki kifaa, kinanisaidia kama somo inanipa spidi kwenye kuandika. Asanteni sana, Mungu awabariki.